Yupo meneja wa TARURA, yupo mtu wa maji. Tunavyosema zungumza, basi unasimama unamwambia bwana, mtu wa RUWASA, tenki liko kwetu. Kwa nini mmeanzia kupeleka maji Msongwa? Tunakuomba ndani ya mwezi mmoja watoto wetu waanze kupata maji. Mnakuwa mnanisaidia. Hivyo mnavyovisema mimi ndo navipigia kelele kweli kweli huko. Yaani ninavyokuja huku kwenu na nimewaleta hawa wataalamu, nakuja ili mnipunguzie mzigo, nipumue kidogo.
Mimi nasikitika sana kama mkazi wa Majengo Mapya, tumepewa kipaumbele cha kupata maji na mama yetu Rais Samia, lakini nasikitika kazi imeanza, wamepewa kipaumbele watu wa mbali, lakini sisi kama sisi hatujapata maji na hatuoni dalili za maji. Tunaombeni maji, wakina mama tuna shida, tunaenda kuchota maji mbali mbali mbali. Tunaombeni msaada, mama, utusikie kilio chetu, tupate maji.
Naitwa Veronica Haonga, mimi ni mkazi wa Majengo Mapya, mtaa wa Uhuru. Mi kilichoniuma sana mpaka moyo wangu natetemeka na ninatamani hata kulia kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu. Tunakushukuru kwa kutuletea maji katika mtaa wetu. Maji kisima kimechimbwa katika shule ya Uhuru, lakini ni mengi tena visima viwili. Wananchi wa mtaa wa Uhuru tumekosa maji ambao sisi ni majirani wa hicho kisima, lakini wamekuja kupata mtaa wa tatu ng'ambo ya pili ndio wameshapata maji, mengine wameshapata Nyerere ni mtaa wa nne wamepata maji, lakini sisi ambao tupo jirani tumekosa maji, na tenki lipo mtaani kwetu, vifaa vyote vilikaa mtaani kwetu, hata watoto wetu ambao wapo jirani na hicho kisima ambao ndio mtaa wa shule ya msingi Uhuru, hata nao wamekosa maji. Wanathubutu mpaka kubeba vidumu vya maji kutoka majumbani, maji ambayo tumeyatoa mbali, tumejitwisha kule, tumeyaleta majumbani kwa matumizi ya nyumbani, na ndio hayo tunagawana na watoto waende nayo shuleni. Tunaomba mama yetu tusikie kilio chetu. Tunateseka sana, tunaomba utusaidie mama yetu, kama wanawake wenzio, tunakuomba mama yetu tusikie. Asanteni sana.
Karibu. Kwa jina naitwa Rashidi Hasunga, mkazi wa mtaa wa Uhuru. Cha kwanza kabisa nasikitika na hawa ndugu zetu wa RUWASA, wazee wa kusambaza maji, wenye mtandao mpana wa maji. Sisi kama wenyeji wa kisima cha Uhuru tumebahatika kuchimbiwa visima viwili na kujengewa tanki lenye uwezo kupata lita 100,000 kama na 50,000 hivi. Lakini cha kusikitisha, maji yametoka hapa Uhuru yamekwenda Msongwa, yamekwenda Nyerere, lakini sisi wahusika wa maji hayapo. Hivi visima viwili vimechimbwa eneo la shule yetu ya msingi Uhuru, na hata hapo hapo shuleni maji hakuna. Watoto wanatoka wamebelezea maji kutoka nyumbani wanakwenda nao shuleni, wakati pale shuleni maji yapo ambao ndugu zetu wa huko Msongwa wanafaidi. Kuna shida gani? Hawa ndugu zetu wa RUWASA walifuata vigezo gani kuruka hapa na kwenda kule? Sisi tuna matatizo gani? Vile vile unajua hata sababu kwamba maji mabomba yamepasuka, hizi barabara zimelimwa juzi kabla ya mabomba, wakati wenzetu kule walishapata maji. Kama maji yalikuwa yameyasambaza hapa, sisi tungeona maji yanamwagika wanapolima watu wa greda. Kuna shida gani maji hataki kusambaza kwenye mtaa wetu? Wamefuata nini? Tunaomba serikali iliangalie hili. Ikiwezekani wahimize kabisa hawa ndugu zetu wasambaze maji mara moja kwenye maeneo yetu. Na sisi tuna uhitaji mkubwa wa maji, watoto wana uhitaji mkubwa wa maji, Msongwa ana uhitaji mkubwa wa maji, Nyerere wana uhitaji mkubwa wa maji kama tulivyo sisi. Tunaomba serikali tusaidie jambo hili, maji yasambazwe. Maji tayari yapo kwenye eneo letu, tunahitaji hayo maji tuweze kuyatumia. Asante.